Katika shida. Unaweza kuja kuchukuliwa umeokoka vizuri hapa, mtu anakuja, sio wote wanakuja kanisani wana wa Mungu wanakuja kuoa. Anani wanakuja kusali, wengine wanakuja kuchukua wana wa Mungu hapa kwa utapeli, wanaenda wanawasumbua kule, wanajifanya kwamba oh, usiwe na wasiwasi Mage, mimi nitabadilisha tu dini, wala usiwe na shaka, mwambie mchungaji wako kwanza kanisani nitakuja kabisa. Nataka nikwambie wewe binti ambaye uko kanisani, hizo biashara acha kabisa, usije ukachumbiwa na mtu ambaye hamjui Mungu, acha. Na wewe kijana usiende kumchumbia mtu kule mitaani ambaye hamjui Mungu na kuja kusema oh, tu amesema tu atabadilisha dini. Hizo biashara acha. Mungu alishakataza, anasema wana wa Israeli msiwaoe watu mnapoenda kule Kanani, msiwaoe wale watu kwa sababu watakuja kuwakengeusha watoto wenu. Ninashauri wewe binti na wewe kijana, kama bado haujaolewa na wewe nani binti, kama hujaolewa na wewe kijana hujaoa, ni lazima uwe makini, chunguza vizuri, piga magoti, mwombe Mungu, atakuonyesha mke mzuri ambao utakuja kufurahia wokovu wako. Wengine leo mabinti na vijana wameshaacha wokovu kwa sababu walitapeliwa. Kwa sababu mtu anakuja kuingia kwenye ndoa, kumbe ana ndoa nyingine, inakuwa ni tatizo. Leo watu wengi wanasumbuka, leo wengine wanashindwa hata kuabudu, wanashindwa kwenda kusali, wanashindwa kwenda kufanyaje, wanakamatwa. Akitaka kwenda kusali, hapana, sitaki hizo biashara za kwenda kusali. Lakini mwanzoni alikuja mikono nyuma huku anajifanya kondoo, kumbe ndani ni jambazi sugu. Limekuja kutapeli binti yetu hapa, linamchukua naenda kuharibu. Wanachukua mabinti wetu waliookoka, wanaenda wanawasumbua kule, wanawaangusha kiroho. Mwisho wa siku mabinti wanasumbuka. Ndio maana utakuta ndoa nyingi zina shida. Leo utakuta hata na wazee na wazee nao wameshafikia kiwango hicho, mtu mzee kabisa na miaka labda 70 na ngapi, na anaenda kuoa kwa utapeli. Sasa nyingine nao wazee nao tuangalie. Wewe mzee mzima na miaka 70 unaenda kuchukua binti wa miaka 20 hivi, nao uone aibu? Unamdanganya binti sijawahi kuoa, kumbe miaka yako 70 hujawahi kuoa kweli. Una wajukuu na wajukuu. Huyo binti mwenyewe unaenda kumuoa miaka 20, si ni mjukuu wako? Ni laana kwa Mungu. Hivi vitu tuache. Una miaka 80 unaenda unamchukua mtu binti wa miaka 18, mzee. Hizo biashara mbaya acha. Japokuwa mnasema ndoa ni makubaliano, ndio ni makubaliano, lakini hapana, vitu vingine lazima nao uangalie. Halafu sasa mbaya zaidi, bora umwambie kama sasa we hauna mke inajulikane kweli, lakini una wajukuu na wajukuu mpaka unataka kuwa na vitukuu, lakini bado tunaenda kumdanganya binti mdogo, tunamwambia usiwe na shida binti yangu, mimi nimekupenda tu, nitakuwa mimi sijawahi kuoa. Uzee wote huu kichwa cheupe hujawahi kuoa. Sio utapeli ni kitu gani? Sio uongo ni kitu gani? Wewe mwenyewe tu. Haya leo nao wamama nao hawana aibu. Mama mtu mzima, mashavu yamesha kushuka, unaenda unakubali kuchukua na kijana mdogo. Si ni aibu, si ni dhambi, si ni laana hii ambayo tunaitafuta wapendwa? Ndio maana kizazi kinakuwa kinaharibika. Leo hakuna heshima leo kwa sababu ya vitu vidogo, sio vidogo, ni vitu ni vikubwa, ni majitu makubwa haya, ni vitu vikubwa vibaya, ni uchafu. Kizazi kimeshaharibika hiki. Ndoa zetu zinaleta shida, watu tunashindwa kumwomba Mungu, tunashindwa kufanya ibada kwa sababu ya watu ambao wanaenda kutapelwa. Unaingia kwenye ndoa ukiwa na ndoa nyingine. Nataka niikemee hii kwa nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, acha. Na wewe kama unaniangalia sasa hivi na unajua kabisa umetengeneza madudu, tubu haraka. Yesu amekaribia kurudi, tubu mapema, mwambie mwenzako, bwana, mimi nilikupiga changara macho hapa, mimi mwenzangu kule na wajukuu kule. Weka mambo wazi, Mungu anakuona. Ibrania 4:12 anasema neno la Mungu ni upanga, na anasema hakuna kiumbe ambacho hakiko wazi mbele za Mungu. Mpendwa, Mungu anakujua. Unaweza kumficha huyo mama, unaweza kumficha huyo baba, lakini Mungu anakujua. Kwa hiyo ni vizuri ujiweke wazi, mwambie mwenzako, mimi nilikosea, nina moja mbili tatu. Unazungumza, unasema sasa wewe mchungaji unazungumza kwa sababu labda wewe haijakuwa hivyo. Mimi yalikuwa hivyo na nilishasema, niliweka wazi. Mimi nilimwambia mwenzangu, bwana, mimi nilishawahi kuoa kule. Nikamweka wazi, lakini kipindi hicho ile tulishaachana miaka iliyopita huko, na ilikuwa ni enzi tu za utotoni, tunajua mambo ya vijijini, mnaoa mkiwa wadogo wadogo. Kwa hiyo mimi niliweka wazi, sikuwa naficha. Siku mimi naenda kuoa nilimweka mwenzangu wazi, nikamwambia bwana, mimi ni moja, mbili, tatu. Lakini leo watu wanakuja wameficha makucha, kumbe makucha marefu ya simba yana nafuu. Kwa hiyo Mungu atusaidie mpendwa, ninaomba kwa awamu hii ya kwanza hapa ambayo nakwambia nimesema hizi dalili chache hizi, sawa? Sababu chache hizi ambazo nimezisema, ambazo nimekwambia hii, wengine wanaingia kwenye ndoa wakiwa na ndoa nyingine, ndio maana wanakuja kusababisha watu wanateseka. Hiyo ni kitu kibaya sana mpendwa, naomba uwe wazi. Nimeongea hapa na vijana, nimeongea na mabinti hapa.
Nimeongea na watu wazima ambao bado hamjaoa, ni lazima uwe na uchunguzi, mtangulize kwanza Mungu, usikurupuke kisa fedha ipo. Kisa mimi nina hela tu, unapiga piga na mfuko, mimi nina hela tunaweza kuoa muda wote. Usioe muda wote kwa sababu una fedha. Tanguliza Mungu ili kusudi ndoa yako ije ikae sawa. Kumbuka ndoa ni kitu cha kudumu, sio eti kama ni kanga tu siku mbili imeisha. Ndoa ni kitu cha kudumu. Hiyo ndoa tunasema ni kufa na kuzikana. Sisi Wakristo ndoa zetu hatuachani mpaka tunatenganishwa na kifo. Sasa wewe Mkristo kama uko hapo unajiita Mkristo, umeachana na mke wako yuko hapa au umeacha mume na siku mbili umeshaoa, wewe unaona matatizo. Hayo ni matatizo kabisa, humjui Mungu wala neno la Mungu hulijui. Kwa hiyo ni vizuri tuwe makini katika haya mambo. Usiingie kwenye ndoa kama una ndoa nyingine utakuja kusababisha migogoro. Ndio maana ngoja nikwambie, niseme hili hapa, niseme tena kwa upana kabisa. Nataka nikwambie hivi, kuna wengine leo tunawaona wamepoteza maisha kwa sababu ya baadhi ya watu waongo. Kwa nini waongo? Mtu anakuja vizuri, kijana wa watu au baba wa watu au mama wa watu, anakuja na kuambia mama, mama, mimi nimekupenda, nataka nikuoe. Vipi mwenzangu, nafasi zipo? Ah, nafasi ipo tu, mimi sina shida kabisa. Kweli kabisa, niambie. Ah, sina shida kabisa, mimi sijawahi kuolewa na wala sina mume kabisa. Unashangaa mtu anaingia miguu yote miwili, baba wa watu, siku mbili unashangaa, na hata siku mbili hazipiti. Unaenda ukashangaa siku hiyo hiyo tu, si, mbona simu hazikatiki message, mara simu ikipigwa kwenda kuongea nje. Wewe mwenzetu, mbona ulisema hamna, mbona simu hamna tu, huyu ni shangazi, si huyu ni mjomba tu. Bwana, kuwa mkweli, usisababishe vifo vya ajabu ajabu, watu kuja kuuana bure. Watu wengi kweli, nataka naongea kwa uchungu kabisa na kwa huruma kabisa. Watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya matapeli kama hao. Kwa nini usiseme ukweli? Mtu anakuwa amekuja kwa nia njema. Sema ukweli mama, sema ukweli binti, sema mimi kwa kweli hapa nafasi zimejaa, hapa nafasi haipo. Mimi tayari mwenzangu nimeshapata mwenzangu tayari, ili kusudi mtu aendelee kutafuta nafasi yake nyingine akabahatishe huko mbele ya safari, kuliko kumwambia mtu vitu vya ajabu ajabu. Kumbuka huyu mtu ameshamwomba Mungu, anakuja hapo anakuambia wewe unaanza kuficha. Sasa na vizuri hao ambao wameshaomba Mungu kimficha, kwa walioomba Mungu anashangaa anafunuliwa, anamwambia huyu achana naye ni jambazi sugu, huyu atakuja kukutapeli, ameshaolewa huyu kwanza ana mchumba wake na mahali ilishatoka. Sasa kuna nini? Ni vizuri. Hii imeleta sababu nyingi, hii imeleta shida nyingi, imeleta shida nyingi hasa kutokuwa uaminifu. Baba mtu mzima na akili zako, unaenda unamtapeli mama wa watu. Unamwambia oh, mimi hamna shida bwana, sijawahi kuoa, sijawahi kufanyaje. Siku mbili unashangaa mume wake huyu hapa, mnaanza kupigana, unaanza kupigwa na kufa. Watu wanapoteza maisha kwa sababu ya kwa nini watu wapoteze maisha? Watanzania na mataifa mengine mengine na nchi zingine watu wanapoteza maisha kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu. Kwa nini usiwe mkweli? Kuwa mkweli, usimdanganye mtu. Sema bwana, mimi kweli najua kwamba wewe sawa unasema unatafuta. Hasa mwingine anakubali kwa sababu ya tamaa ya maisha, kwamba ameona labda mume wake mambo hayajakaa vizuri, ameona huyu leo amekuja hapa na tumbo tumbo kubwa kidogo, ndio anasema hapa hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya utapeli. Usifanye hicho kitu. Lazima uwe mkweli, mwambie mwenzako bwana, mimi hapa nafasi hakuna. Na itakuwa ni vizuri, itakuwa baraka. Na wewe Mungu atakusaidia huko mbele sasa utakapokuwa. Hii ni somo ambalo ni pana, na hapa nikichokoza kwenye ndoa ni shughuli. Ni shughuli, ni shughuli. Juzi nilikuwa nasikiza wanandoa fulani hapa wanatuchekesha, wanasema yani mbinguni kama kungekuwa kunaruhusiwa kuingia na mkongojo, tungeingia na manake tunachoka kweli kweli. Ndoa zinachosha, ndoa zinakuwa mzigo. Zinakuwa mzigo kwa sababu gani? Utapeli unaozungumza. Mtu anaingia kwenye ndoa, kumbe ana ndoa nyingine na kuja anamsumbua mwenzake. Mwingine nimekuambia watu wanachomwa visu kwa sababu ya ujeuri. Ah, mimi sina, mimi mbona niko kawaida tu fulani tu, wala usiwe na wasiwasi, uwe na amani kabisa. Lakini mbona mtu hata akikuangalia dalili dalili, mbona umekaa kama mama mama ambaye ana watoto? Hamna tu, mimi tu yani nilivyozaliwa nilikuwa kama mzee mzee tu hivi hivi tu, yani ndivyo nilivyo tu. Hapana bwana, wewe ni muongo, sema ukweli, uko mzee. Hakuna mtu alizaliwa akawa mzee mzee. Sema ukweli kwamba mwenzangu mimi nimeshachoshwa kule na watoto kule. Na hapo ninavyoona hapa nasumbuka na ninasumbuka sumbuka na ada hapa. Si uwe mkweli tu. Mwambie bwana yeye labda kama unaamua kunisaidia labda tu nisaidie mwenzangu, ila mimi hapa nafasi hazipo, ila tu mimi nimechoshwa hapa nasumbuka na ada, wewe kama unaweza bwana nisaidie. Si basi tu nakusaidia kama ndugu na bila dhambi yote, si anaendelea na safari zake zingine. Kwa nini mkwamishe mtu, unamdhulumu mtu nafsi yake? Mungu akuponye wewe ambao umeingia kwenye ndoa kwa staili hiyo. Umeingia kwenye ndoa ukiwa na ndoa nyingine, acha hiyo biashara.
Nimezungumza na vijana wengine wote ambao hawajaoa na kuolewa, kuwa makini, utakuja kunyolewa bila maji, utakuja kutolewa makucha bila ganzi, utakuja kupata majuto, utanyimwa ibada, utanyimwa sijui nini, vitu vingi, utakuja unakamatwa. Mwingine anakuwa kumbe ni jambazi, hata hujui. Unaenda unashangaa kila siku, ikifika saa ngapi usiku mtu anaondoka. Ukimuuliza hivi, wewe unaenda wapi? Anaambia nyamaza, kwani shida yako si nini? Sijui si unakula. Kwa kumbe kilichokupeleka hapo ni chakula. Haupasi kujua kama mume wako anaenda wapi. Haupasi kujua kama mke wako anaenda wapi. Nitakuja nikwambie dalili kule, utajuaje kama umeolewa na jambazi. Nitakuja nikwambie dalili zake. Somo hili ni refu, nitakuja kukuambia kama umeolewa na kibaka lakini wewe hujui, nitakuja kukuonyesha dalili mimi hapa. Somo hili nitakufunulia huko mbele, utajua dalili. Kama umeolewa na kibaka utajua, kama umeolewa na jambazi utajua. Mimi nitakusaidia, hili somo litakusaidia huko mbele utakapozidi kwenda, nitakuja kukuonyesha dalili zake, utajua. Bwana Yesu apewe sifa. Utajua tu. Mimi ninaongea hapa, mimi ni mwanandoa, nina mke mmoja na watoto watatu, naelewa hichi ninachokizungumza. Na mimi ni mmoja katika watu waliopita kwenye ndoa ambayo sio salama. Ni mimi hapa nimepita kwenye ndoa chafu chafu tu, na nina mashahidi wengi, wengine wako hapa kanisani, lakini hasa hasa wa kanisani sio sana, lakini wale watu ambao wananifahamu kule nilikokuwa naishi ndio wanajua vizuri historia yangu vizuri hapa. Kwa hiyo ninachozungumza hiki nakijua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi ninapoona kama kuna mahali nimepita, lazima nizungumze ili kusudi na wewe usije ukapita kama nilikopita mimi. Na wewe ambaye tayari unapita unaungua kwenye moto, mpendwa, ukifuatilia somo hili mpaka mwisho, ndoa yako inaenda kupona katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Karibu sana, tutakuwekea namba chini hapo kwenye hiyo nimekwambia usisahau kusubscribe. Kuna maneno hapo, maneno yako chini ya video yetu hapo, maandishi mekundu pale, yabonyeze yale, bonyeza na hiyo kengele, kuna neno limeandikwa comment pale, utabonyeza pale pia. Simu yako itakuletea maandishi kama unaandika message, ndio utaandika hapo kwamba somo labda nimelielewa au sijaelewa, utaweka comment yako hapo, na nitakapokuwa napitia kusoma nitajibu kila mmoja mmoja wetu kwa maswali ambayo amekuwa ameuliza. Kwa hiyo niishie hapa kwa leo. Tuendelea kuweka vitu vizuri vizuri ambavyo kama nimekuambia kule nitakuonyesha dalili na nini na kadhalika na kadhalika. Mungu akubariki sana.